Aimed it at Makkelie! Has 1-1!
Hii ni Kabwema TV. Tumefika kwa kocha Fulgence ambaye ni kocha anakuza vijana, anakuza soka la Tanzania. Yes, tuko naye hapa atazungumzia vijana ambao anawakuza hivi sasa. Yapi malengo ya vijana ndani ya soka la Tanzania, na imekuwa akikuza vijana ambao wanatoka mazingira ni ya duni, ni mazingira ambayo kimpira mtu anaaso kweli kimpira anatoka. Kwanza kochi, bwana, hem tuambie kuhusu hawa vijana ambao unawakuza kwenye soka la vijana, bado wanapitia mazingira magumu, unawatoa huku chini kabisa mtaani ambao unawanusulisha sometime na vitu vingi. Unakuta mtu ana kipaji, ukikaa naye inaonekana kabisa ashiria kwamba umemwepusha na vitu vingi. Hili kama kocha unalizungumziaje kwa upande wako?
Ya kwanza niseme ni safari ndefu, sio jambo rahisi kwa aina ya wachezaji ambao tunawapata wale ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Ni safari ndefu kwa sababu unakuta unafanya na mchezaji ambaye ametoka nyumbani ajala, ametembea umbali mrefu kwa mguu kuja kwenye uwanja wa mazoezi, anakuja mazoezini, lakini bado pia haijui kesho yake. Hayuko darasani kwa maana ya kwamba hayuko shuleni. Kwa kweli ni kazi ngumu, lakini sisi kama walimu na mimi kama mwalimu nimeona wakati mwingine pia ni kujaribu kushirikiana nao. Wakati mwingine pia hata historical background zao zinawafanya wawe kwenye wakati mgumu zaidi. Sasa hilo kama mwalimu sio la kunirudisha nyuma, wajibu wangu ni kuona kwamba zile kasoro tunazirukaje, lakini pia tunazitatuaje ili kuona tunamfikisha kwenye malengo yake. Kwa sababu mtoto anakuja mazoezini anakuambia mwalimu, kesho sitakuja kwa sababu sina hata nauli ya 500. Lakini wewe kama mwalimu unajaribu kumwambia okay, wewe njoo, shika hii nauli, utakwenda utakuja. Lakini bado akija anakuambia mwalimu, jana mimi sikula. Na unaangalia mazoezi aliyoyafanya na kule alikokwenda hajala, unafanyaje? Kwa hiyo ni kazi ngumu, lakini wakati mwingine pia tunaishi nao. Na soka hili la watoto wa mtaani ni kama soka la wasichana. Soka la wasichana linahitaji nguvu ya ziada kufanya lisonge, lakini hata hapa tulipofikia bado tunaona kwamba TFF inaendelea kulipambania soka la wasichana, kwa sababu kwanza kwa kuipeleka timu ya taifa kwenye kombe la dunia, hiyo ni moja ya mafanikio ambayo kwanza tunapaswa kujivunia, lakini yatatengeneza harmony kwa vijana wengi wa kike, kwa sababu itafika sehemu watakuwa na wivu wa kimaendeleo, wa kimashindano kwamba da, mbona mwenzangu alikwenda kwenye kombe la dunia, mbona kumbe inawezekana kwenda kwenye kombe la dunia. Zamani ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, tulikuwa tunavisikia kwa wenzetu, lakini nowadays Tanzania tunakwenda kwenye kombe la dunia, soka la wasichana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni progress ambazo zinaleta harmony kwenye soka la wasichana, lakini bado jitihada hazitoshi kwa sababu tunaamini mabinti hao wanatoka kwenye mazingira magumu. Wapo wazazi ambao wanaamini soka la wasichana ni kama kitu cha kiuni, bado wapo wanaamini, lakini kwa kupitia rais wetu nadhani sasa hivi ameweza kuwashawishi hata wamama wenzie waweze kuwakubalia watoto wao kucheza soka la wasichana. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunahitaji kuwasaidia, tunahitaji kuwashika kwa sababu ni eneo ambalo wao wanalihitaji, lakini wanahitaji support.
Yes bwana, mimi nikushukuru sana coach, umeelezea kwa undani namna ya soka la vijana linavyozidi kuendelea na vijana hawa ndio baadaye wanatengenezwa uso mpya wa Tanzania. Unawaambia nini vijana ambao bado wanajitafuta katika soka la Tanzania? Waendelee kufanya nini hasa coach?
Ya kwanza niseme hawapashi kukata tamaa, kwa sababu watafutaji ni wengi, njia ya kutokea ni ndogo. Hawapashi kukata tamaa, lakini kingine ni kwamba kama kweli mpira ni maono yao, basi wajitahidi kuona kwamba wanafika kwenye viwanja vya mazoezi na kufanya mazoezi, lakini pia na kufuata kile ambacho mazoezi yanataka na kufuata mpira kinachohitaji, kwa sababu mwisho wa siku mpira una miko yake na wao lazima waendane na miko ya mpira. Lakini kingine ni kwamba kule waliko wajaribu kutafuta namna nzuri ya kuweza kuwafanya waweze kupata maeneo sahihi ya wao kuweza kujifunza kuhusu mambo ya mpira.
Asante sana na kushukuru sana coach.
Asante.